Na wamiliki wa vyombo vya habari nchini wameghadhabishwa na hatua ya baraza la magavana ya kusitisha biashara na kampuni ya Nation Media na pia kutishia kusitisha biashara na kampuni nyingine za habari iwapo zitachapisha habari zinazowahusisha magavana na ufisadi. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari Wachira Waruru kwenye taarifa amesema kwamba hatua iliyoafikiwa na baraza la magavana inahujumu uhuru wa wanahabari na vyombo vya habari. Amesema kuwa kusitisha biashara au kutishia kusitisha biashara ni kinyume cha katiba. Waruru sasa akilitaka baraza la magavana kutoa malalamishi kwa baraza la vyombo vya habari ikiwa kuna hujuma ya aina yoyote badala ya kuafia kauli bila kuzingatia sheria. Aidha, baraza la vyombo vya habari pia limekashifu hatua hiyo ya magavana ikisema kuwa magavana wanastahili kuwajibikia umma na kwa hiyo yote yanayowahusu yanastahili kuchapishwa au kutolewa kama habari na vyombo vya habari. Hii leo baraza la magavana katika mkutano maalum liliamua mara moja kusitisha biashara na kampuni ya Nation Media Group kufuatia taarifa kuhusu magavana wanane ambao wanadaiwa kulengwa na tume ya EACC kuhusu uchunguzi wa masuala ya ufisadi.